Je, una ndoto za kufaidika katika kilimo? Na zao hili sasa ndilo linaloweza kumpa mkulima faida ndani ya muda mfupi sana na akaona matokeo makubwa kutokana na zao hili kuwa na uhitaji mkubwa sana siku zote za kimaisha. Moja kwa moja nianze kwa kutambulisha zao hili. Zao hili linajulikana kama maharage ama wengine wanasema maharagwe. Maharage ni zao jamii ya mikunde ambalo linajumuisha mazao kama soya, mbaazi, choroko, njugu na mazao mengine. Pia mazao haya yanapenda sana kustawi maeneo ya nyanda za juu zenye mwinuko wa mita 800 hadi 2000. Nikimaanisha kwamba mikoa ya nyanda za juu. Mikoa hiyo ni kama Moshi, Kilimanjaro, Kigoma, Arusha, Tanga, Morogoro, Mbeya, Ruvuma, Rukwa. Maeneo haya ukilima zao hili hustawi vizuri sana, na kutokana na udongo wake kuwa na chachu ambazo zinahitajika katika zao hili. Pia maharage hupenda kustawi katika maeneo yenye udongo wa aina hii. Udongo uwe ni tifutifu ama udongo uliojichanganya kidogo na mchanga. Hapa nazungumzia maeneo yale ambayo udongo wake hautunzi sana maji. Pia ili uweze kufanya zao hili listawi sana la maharage, ni vyema ukalima kwa mfumo wa matuta. Utapata faida kubwa sana. Pia sifa za udongo huu inabidi uweje? Inabidi uwe na pH ya 4.5 hadi 7.5. Hapa ninamaanisha usiwe udongo wenye asidi ya kuzidi ama bezi ya kuzidi, iwe ni ya kati. Na ukiona unalima mazao haya katika mikoa hiyo niliyoitaja na hayajakupa faida, basi unishtaki. Na pia maeneo yapo mengine ambayo ukilima zao hili halistawi vizuri, na inabidi ufanye hivi ili uweze kubalansi asidi na bezi ambayo ipo katika udongo, ni kuweka majivu. Ukiweka majivu, majivu yanasaidia sana ku neutralize ama tunasema yanasaidia kupunguza asidi na bezi ambayo ipo katika udongo huo. Na udongo huu usio unatuamisha maji hata kidogo, kwa sababu maharage huwa yanashambuliwa sana na wadudu na magonjwa pale tu maji yanapojikusanya kwa wingi. Na pia inatakiwa mbegu ambazo utachagua ziwe ni mbegu bora. Na mbegu hizi zinapatikana sana na ni mbegu ambazo zinajulikana kwa majina kama yafuatayo. Unaenda kuulizia mbegu inayoitwa Uyole, Zawadi, ya Mungu 85 hadi 90, Rojo, Mshindi, Sua 90 na Canadian Wonder. Ukiulizia katika maduka ya kilimo utaweza kupata mbegu hizi za maharage na zitakuletea manufaa. Pia wakati wa kupanda katika mikoa ya mashariki ni mwezi wa 3 na wa 4, na kanda ya ziwa ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa 8 na wa 9. Nyanda za juu kusini ni mwezi wa pili, wa tatu, wa 11 na wa 12. Tahadhari: panda kwa muda husika kutokana na kiwango cha mvua za misimu na maji ya kutosha katika ardhi. Maji yakizidi ni rahisi kwa mbegu hizi maharage yakaoza na kushambuliwa na magonjwa. Ukame nao haufai, utaleta hasara kwa kukausha mbegu pamoja na mazao. Faida: yana soko duniani kila kukicha, na pia majumbani yanatumika sana, na hata taasisi kama taasisi za shule za boarding na taasisi mbalimbali hupenda kutumia sana zao hili kama chakula, na ni zao ambalo kila siku soko lake lipo na linadumu na litazidi kudumu. Pia faida ya pili, hustawi kwa muda mfupi. Kama unavyofahamu, Zao la maharage linastawi kwa muda mfupi sana na unaweza ukapata faida kwa muda mfupi. Faida ya tatu, ni rahisi kumudu kilimo cha maharage kuliko aina yoyote ile ya kilimo, kwa sababu kilimo hichi hakihitaji sana mahangaiko kama kutafuta mbolea za madukani na madawa, kwa sababu huwezi ukatumia madawa ama mbolea za madukani kwa kipindi hicho ambacho nimetaja. Unaweza ukalima zao hili kutokana na utulivu ambao unakuwepo katika ardhi na pia hata wadudu ambao wanaweza wakavamia zao hili. Faida ya nne, huzaa kwa wingi. Maharage kama yanavyofahamika ni kwamba ni zao ambalo linazaa kwa wingi sana, na pia ni uhakika. Ukilima heka moja tunategemea uweze kupata magunia hadi 4, yakishuka chini sana basi magunia 3. Faida ya mwisho na ya tano, hayahitaji mbolea kwa sababu hujitengenezea yenyewe mbolea, labda tu iwe mbolea ya asili ndio unaweza ukaweka katika maharage hayo ama ardhi ile, ili kuweza kuweka chachu nzuri ambayo itasaidia kuhifadhi kiasi kidogo cha maji na pia kuweka madini katika ardhi hiyo. Ni vizuri sana ukatumia samadi ambayo ni samadi ya wanyama kuliko kutumia samadi ama mbolea za kizungu tunasema, ambazo huuzwa madukani, na mbolea hizo huwa asilimia kubwa zinatengenezwa kwa asidi ambazo zinaathiri kiwango cha uzalishaji katika ardhi. Hasara: huoza na kuharibika endapo yatakaa sana shambani kwa muda mrefu baada ya kukomaa. Yanaoza kwa muda mfupi kwa sababu mvunaji usipokuwa makini unaweza ukakuta umepata hasara kwa sababu umeacha maharage hayo yakakumbwa tena na maji na yanakuwa yameshakauka. Kwa hiyo inahitaji ndani ya muda mfupi ambapo yameshakomaa uwe umeshavuna. Hasara nyingine ya pili, hutengeneza filifili ama vipekecha yanapokaa muda mrefu ndani. Ni kweli kabisa, maharage huwa ndani yana asili fulani hivi ya kama kiini chake kinakuwaga bado kibichi. Kwa hiyo baada ya kukauka kwa nje, kwa ndani bado yanakuwaga na kiini. Kile kiini kinaweza kikatengeneza wadudu ambao wanajulikana kama filifili kutokana na kwamba yamekaa muda mrefu. Pia vipekecha, nadhani unafahamu vipekecha, hawa uwepo hata kwenye mahindi pia. Yakikaa muda mrefu sana unakuta yanabunguliwa. Hasara ya mwisho ambayo ni ya tatu, hutunza kemikali yanapotunzwa kwa madawa. Utakapotunza maharage ndani kwa madawa, kemikali huwa bado zinabaki na kuna ambazo zinaingia hadi ndani, kwa sababu mbegu ya maharage huwa ina sehemu ambayo inapitisha hewa bado. Kwa hiyo hata madawa hayo ama kemikali za dawa hiyo huweza kuingia hadi ndani na kukuathiri wewe mlaji siku za baadaye. Unakuta ukitumia basi yanakuletea matatizo. Na pia usisahau kwamba hili zao ni dicotyledon ambayo inajumuisha viini viwili ambapo katikati kunakuwa na uwazi. Kwa hiyo unapoyatunza kwa madawa, basi katikati dawa hizi ama kemikali za madawa hayo huweza kuingia kirahisi na kukaa kwa ndani. Kwa hiyo nikushukuru kwa muda wako na niseme asante kwa kufuatilia mafunzo haya. Nikutakie kila la heri na baraka njema za Mwenyezi Mungu.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi. DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.